We wacha, wacha, wacha. Rudisha.
Na si utulie.
Ai. Tulia kwanza. Aya.
Na sasa fork sasa ni ya nini fork?
Kai, ulikuwa umekuja na fork. We, unataka kumdunga.
Sasa unatembea mpaka na nini fork?
Ebu try saying that again. You're bringing everything. You came here with nothing, you're leaving with nothing. Unasikia? And don't try to stress me again. Nikwambie, we pay for your mom medication. Your mom is hospitalized. We have been paying for her bills. What do you do for yourself, for your family? Nothing. You depend on us. Then you dare do this to me. You're very ungrateful. Hebu mwambie atoe hiyo saa alete.
Toa bro, toa tu, toa tu bro.
Bring.
Sasa ni saa tu.
Unaleta vitu zote. Na tunaanzia na saa, ukipeana namba, leta saa. Toa, my dad bought it for you. Leta. Leta.
Hii saa hii.
Hello guys, maswala kama Msafiree guys, kama kawaida mnajua kenyewe tunafanya guys. So unajua leo tuko na Sally hapa hivi, alafu pia tuko na bwana yake manze. So mnakumbuka haya mwenye alikuwa bwana yako basi, si ndio?
Ah, huyo si bwanangu.
Yes, so unajua mnakumbuka Sally alikuwa ametoka mission huko mahali anafanyanga kazi, so yeye ni KDF. So akasema anataka kwenda kuproposia bwana yake. So tukafika kwa nyumba tukapata pia bwana yake ako bedroom na mtu mwingine, unaelewa? So hiyo kitu ikafanya wakakosana hapo nini na nini. So but sasa pia uliniheshimu, nilikwambia usitoe kitu mbaya ufanyie mtu anything bad, si ndio? Na uliniheshimu au kutoa hata hiyo nini yako na kuanga nayo, maybe unajua unaweza shoot mtu ikuwe mbaya, si ndio? Najua hasira. But sasa juu ulisema pia kuna venye uko trained au kufanya vitu kama hizo, si ndio? Yeah. So leo bro, jina yako kwanza ni gani? Unajua huko umetuambia jina yako.
Oh, yeah, by the way, mimi naitwa Solo.
Ah, uongo.
Ndo Solo.
Ati Solo. Solomon, malaya, ongeza malaya kwa idea, ongeza mwizi, ongeza gaidi.
Sio alikuwa anasema Solo, Solo si ni short form ya Solomon ama?
Very stupid person.
So unaitwa Solomon.
Solomon. But sasa wasee hunitanga Solo.
Oh. Wow, so kuita Solo.
Solo.
Ongeza mwizi na malaya juu yake.
Sasa hizo sasa zimetokea wapi sasa?
Eh? Wewe ni malaya?
Tumeshaibia nani? Ai wapi?
Eh?
Ah, zi.
Oh. Yeah, so unajua pia yeye alikuwa amesema kuna vitu anataka kuambia, umrudishie vitu zake nini, sio muacha nini peace. Unajua pia sitaki mtu, unajua pia ukikataa kufanya venye anakuambia, unaweza pata amekufanyia kitu mbaya bro, si ndio?
Yeah.
Na wewe pia ukasema unataka kumuongelesha, si ndio?
Yeah.
So nimekuja muongee, si ndio? Then tujue what is the way
Yeah, kweli.
No.
forward, si ndio?
Yeah, so I think mi ndo nitaanza.
Yeah.
So mi nataka kwanza kwa ku apologize. So huyu hapa hivi ni wife yangu na mi nampenda sana.
Usiniite bibi yako, I'm not your wife. Wewe, watch your lens.
Si ungoje basi kwanza hata nimalize.
Maliza, but usiniite bibi yako, I'm not your wife.
So huyu hapa ni bebu wangu. Na okay, na nampenda sana. So ni ile tu misunderstanding tu kiasi. But sasa si hivyo, but hata ile ni time yenye mlikaa si but sasa nyinyi mli jump into nini conclusion na hii kuwa hata hivyo by the way.
So ilikuwa aje? Si ueleze bibi yako
Okay,
Yaani
ako hapa.
huyo ni dem anakuja huko hivyo once once, unaona? Kunifanyia massage nini, kuosha nguo. So hata vile ati mlitupata hivyo si ati tulikuwa tumetoka ati ku
kuosha nguo washing machine ya kazi gani? You think you are stupid, si ndio? Eh?
Sana sasa alikuwa amekaa mtu kunisaidia.
I don't want many stories. Bring the car logo, bring the house document and business and everything. I don't want to see you. In fact, sitaki chochote me and you.
Babe bana, isifikia hapo, haijafikia hapo.
Na usiite babe. Ah, wewe.
Haijafikia hapo. Una get?
I'm not your baby.
Alikuwa amekaa mtu kunifanyia massage nini. Hivyo tu.
Kwa nyumba yetu.
Hivyo tu.
Our home. The same house that my dad built. Bro. Unachizi ama nini?
Sasa like hawezi hata sasa okay, like ungeniamini tu basi. Una get? But sasa ukini hivyo una
I've been putting trust in you. That's why I go away 8 months, 6 months, then come back.
Wacheki bro, mimi for the past 8 months sijailala na dem. Yeah. So hata vile hata nini, so hata vile hata mlikam hivyo, si ati ilikuwa sijui ati nini nini.
Guy.
Unajua kama mngetupata kwa ni act ndio ungesema yeye yenyewe by the way hawa walikuwa wanafanya nini?
So mlikuwa mnafanya nini?
So in towels, what were you doing?
Alikuwa ni massage tu.
In towels, what were you doing?
Massage.
In the bedroom. Massage spa za kazi gani?
Unajua kama
Why didn't you guys go to a massage spa?
si kuna wale wanafanya nini home massage.
Fuck you, the home massage. You think I stay there doing work and you think I'm dumb, sindo? By the way, let me tell you, young man, eh? Where the work I do, I've been trained so well. If I wanted to finish you, I could have finished you a long time ago. You know that? Even I don't have to do anything. It's just a phone call and you'll be dead. Do you know that? So don't bring this bullshit hapa. Kijana, usilete ujinga.
Naelewa, lakini sasa pia si ati unaweka nini hasira mingi sasa pia. Una get? So mi ni either tu unisamee ama hizo malogbook zako nini zote aenda ulize huyo ni dem.
Zilete. Nimuulize mimi ndo nilikuwa nafanya malaya na yeye, si ni wewe?
Leta vitu zangu baba.
Ai, hakuna basi sasa vitu zenye utapata pia eh. Hivyo tu. Because kama saa hautanisamea sasa pia basi akae hivyo. Eh?
Kuja ukae.
Hey.
We, rudisha huko.
Hebu toka nikuonyeshe hii ghasia.
Mbona we, wacha, wacha, wacha.
Unasema nini? Sasa vitu babangu ndo
Na sasa fork ni ya
Ah,
alinunua na una
nini?
we, wacha, wacha, wacha. Rudisha.
Na si utulie.
Ach. Tulia kwanza. Aya.
Na sasa fork ni ya nini fork?
Kai, ulikuwa umekuja na fork. We, unataka kumdunga.
Sasa mpaka na nini fork?
Hebu try saying that again. You're bringing everything. You came here with nothing, you're leaving with nothing. Unasikia? And don't try to stress me again. I will call police on you.
Kiza mimi kwanza hakuna by the place mimi naenda.
You are a thief. Wewe ni mwizi, wewe ni gaidi.
Unaona? Mwizi wapi?
Logbook ziko wapi? Gari iko wapi?
Ziko.
Documents za business, where are they?
Ziko.
Bring them to me.
Okay, listen, kama hautanisamea hautaziona.
You know I'm losing my patience.
Ah, please, wacha kufanya kitu mbaya. Hebu rudisha hii nini yako kwanza mahali ulikuwa umeweka.
So unampatia tena nini fork bana nini badala uweke pia yeye.
Usijaribu kutoa hiyo kitu tena hapa. Eh?
Na umse by the ni kata mko nini?
As you can see, sahi sina uniform.
Mbona by the mnashinda shinda na umse? Alikamara na nini kamera kwao, saa hizi tena bado mko hapa hivi na yeye.
Sasa bro, kwani unanishuku pia mimi?
Ai. Ai bana pia nyinyi sasa pesa pia nyinyi mmekuja sana.
Eh? Eh?
Ai.
Sasa mimi niko na makosa gani?
Mbona unakuwa defensive wakati umepatikana kwa makosa?
Si hivyo.
Why are you being defensive?
Ai.
Why are you being defensive?
Fanya hivi, mimi naomba tu hivi. Kama hautanisamea, logbook zako, document zote ziko nayo ni dem.
Sasa atakusa.
Hivyo tu.
Things are simple. I don't want you no more. I want our stuff back. My dad house, our businesses, and the car that you've been driving around na those malaya wako huku right, right, left, center. Kila kitu rudishe. Na usibebe kitu yote kwa hiyo nyumba. Vile ulikuja ndivyo unatoka.
Na manguo zangu.
Wewe hata ni kama mwanaume hana akili. You didn't see that chick, she doesn't want anything from you. Hakupendi.
Anakupenda bro.
Hakupendi, ule mwanamke hakupendi. You're very stupid.
Yule mwanamke anakupenda?
Hata mimi nashuku lakini
Me, have I ever done anything to hurt you? Why have you been hurting me? Have I ever done anything?
Ujai, but okay, but sasa like unajua sasa okay, like unajua sasa vitu ni kuongea. But sasa ukishajami hivi tutaongea aje? Umeshakasirika hivi ni vitu vyote.
Hakuna kitu cha kuongea hapa. At this point, there's nothing to talk about.
Unafaa kwanza kutulia tuongee.
This is not the first time you're doing this. The other time uliniletea maugonjwa kwa nyumba. What next will you bring to me? Eh? Bro, you not kill me with the stupid diseases. Si mambo na you bring the documents and everything or else makarao ndo watakuja kwenyu na utatoa hizo documents.
So bro.
Don't play with me.
Unajua sasa huyu dem bro, mimi sitaki kufanyia kitu mbaya, unaelewa? Sasa mbona unasema ule demu ndiye anaweza mpa hizo vitu kama hata kusamea?
Naelewa bro.
Alafu pia unasema ule demu alikuwa anakufanyia massage. So bro, wewe uko wapi?
Alikuwa anifanyia massage. Alikuwa anifanyia massage.
So massage and our documents, they're coming where?
Unajua kama inaweza kwa maybe enda alichukua hapo hivyo kwao akaenda nazo.
No. You're being lame.
Hawezi jua.
Ah, we. Please wacha. Bro, na si uwe pia wewe ukuwe mkweli bana.
Si iko hivyo by the way. Unajua kama mngenipata kwa ni act ni sawa.
Bro, stop wasting our time.
But sasa ile saa ati na hiyo ni fork bana uweke mbali.
Hii ni hii fork wacha niweke. Ulikuwa umekuja nao kufanya kitu mbaya?
So utakusema ati sasa wewe hauna chali mwingine huko hivyo?
I don't have.
Karao.
You're the only one. When I'm away, I'm always busy working. I don't even have time to do anything, even leisure.
Ai, mimi nashuku sana.
When I get small time, nakuja home. What do you do? Most of the time you're busy.
Director, shika hiyo kitu. Bro, so ule dem alikuwa amevaa towel, si ndio? Na mlikuwa kwa master bedroom yenye mlala na bibi yako, si ndio? So huko ndio mlikuwa mmeenda kufanyia massage ama?
Yeah.
Huko kwa hiyo bedroom. So ukifanywa massage yule dem pia anatoanga manguo.
I think you kwa hivyo.
You're very shameless.
Ni nini wewe?
Sindo, you're still saying that. You're still saying that, Sindo.
Achi we wacha.
Eh? You're very shameless. In our own bed.
Please wacha.
In our own bed. You're very shameless. Hata unaibu ukirudia.
Unajua ifanya massage?
Bro, don't try my patience. Sijui mbona umeniletea huyu mtu.
Unacheki bro, alikuwa amekaa mtu kunifanyia massage. Hiyo tu.
Bro, na wewe shida yako ni hebu sema ukweli.
Na si ndio ukweli?
Sasa massage gani bro na mko uji kwa bedroom?
Ai. By the way, unajua massage pia siku hizi watu hufanya hivyo. Sasa mkianza kusema sijui hapa sijui hapa sijui nini.
Which massage are those? The ones I've never seen. Inside somebody's home. Where is your dignity? Huna hata aibu.
Na sasa tungeenda wapi?
Kaa chini.
Unaniuliza hivyo. Unaniuliza hivyo.
Ali kuja ukae chini. Kuja ukae chini kwanza.
Kuongea by the way na hii inakuwa ngumu sana.
Kaa chini bro.
Uko na hasira mingi sana. Na usipunguze tu hasira.
Kaa chini. Sasa bado apologize na wewe una.
Na sasa tutaongea aje hivyo kama Ako na hasira mob. Ah.
Bro, unajua mimi nataka sitaki niende nisikie kuna kitu mbaya imehappen tena bro. Unaelewa? Ningependa tu kuwe mhumble, alafu pia useme ukweli kila kitu. Unaelewa? So huwezi apologize tena unasema oh kama hautanisamea sijui.
So una apologize ya mtu alafu bado ana nini, ana shout, ana jump, anatoa fork. Wewe utafeel aje kama ni wewe?
Haujaanza kufeel bado. You haven't started feeling anything yet. Wait until I'm done with you. You'll know who I am. Unasikia? Wacha nikwambie, we pay for your mom medication. Your mom is hospitalized. We have been paying for her bills. What do you do for yourself or for your family? Nothing. You depend on us. Then you dare do this to me. You're very ungrateful. Even I don't want to see you.
Hizo unajua sasa ni personal issues sasa. Eh, sasa so unajua umeanza kuleta personal issues sasa.
You just bring the documents tumalizane. You go to your malayas and leave me alone. I'm supposed to go to work soon. Na nikirudi nataka niache nimemaliza kila kitu. You, without you being in my life, I don't want you. Sikutaki.
So bro amesema hakutaki.
Rudi kwa mamako.
But unajua bro demu alikuwa amekuja vizuri, anataka kukuproposia.
Ukule kiburi yako kaka.
Akakuja akakuproposia.
Na sasa utajuaje kama sasa pia mimi nilikuwa nimepanga kumnini, kumsurprise?
Usitoe tena.
You already surprised me that day. What are you saying? Unasema nini wewe?
Alikusurprise.
Yani you broke my heart into another level even I cannot explain. My respect for you ikakwisha kabisa. And the way I valued you, I respected you so much. Do you know how many men out there they were eyeing on me? But I stayed loyal, faithful, because I knew I had a man at home. Mwanaume ni mbwa tu huko. Kazi yake ni umalaya.
Umalaya gani?
Hata hujihurumii, even you don't use condoms. You don't love yourself. What kind of a man are you? You don't care about your future. Listen, me, I will not be going to hospital treating stupid diseases because you brought them to me. You go your way, I go my way. But before you do that, you give me my documents. And if you will not do it nicely, you'll make me use force. Na unajua ninaweza. You know I can do that.
Eh. Unajua sasa ni kunitishia sasa.
Si ati,
Wewe unanitishia sasa.
bro, you do it the nice way or I'll make you do it.
Hakuna hapa hivi nice way. Wewe ni either unisamee ama uongee na ni dem akupatie hizo nini.
Wewe tunaongea na yeye nini? Hakuna cha kusamehea. Me, I'm not saying with a cheater, a liar, a thief.
Chita wapi? Mimi niko nafanywa massage.
Even maybe you're sick. Have you gone to be checked in the hospital? Huyu anakaa hata ako na maugonjwa.
Mimi niko sawa. Ai. Mimi niko sawa bana. Eh.
So, Na nilisikia ule side chick anafanya kazi kwa hiyo biashara yenu, si ndio?
No, you go get checked.
Umeenda kwa hiyo biashara yenu ama wewe muliekanga tu ka huyu ndiye anasimamia huko?
Mimi siendangi huko mara mingi 'cause I'm away at work. So my ex is the one who has been handling everything.
Si ex boyfriend wako.
No, you're not. Me and you, there's nothing going on.
Ah.
There's no this.
So ule dem si nilisikia anafanya kazi hapo.
I was surprised. Why would you bring workers at home? In our bed, in our bedroom, in our house. Ni kazi gani hiyo mnafanya mngefanyia ofisini?
Alikuwa ananifanyia massage.
So anafanya
Hiyo ndo side hustle yake.
Awe kwenda huko wewe.
kazi kwa oh, so anafanya kazi kwa ile biashara alafu bado anakuja kufanya masaji wewe.
Eh. Ah, like I think pia wao wako na busy yao ya kufanyia watu massage.
So wewe unaona hizi ni pumbavu zako, si ndio? Si ni pumbavu zako, si ndio? You think you're very dumb. Cha zako we kaka.
Bro, unajua shida yako, useme sema kenye mlikuwa mnafanya.
Alikuwa ananifanyia massage.
Masaji ya wapi?
Massage when you're naked.
Mwili, si ndio? Na si ni full body massage.
When the bedroom is locked.
Haikuwa locked. Unaona?
Ilikuwaje?
Sasa tulikuwa tu tumerudishia.
You're wasting your time.
Unajua, na ndio maana nilikuwa nasema kama mngekaa mtu pate kwa action ndio ungesema yenyewe kweli msa alikuwa na cheat, si ndio? But sasa hizo mimi nimetoka kama nimejifunga towel na yeye pia amejifunga towel. Eh.
Bro, ni bibi yako unampenda ama?
Eh, mimi nampenda sana.
Kuna mtu mwingine apart from hiyo?
Ah, zi, ni yeye peke yake.
Enda upende mamako.
Hmm? Ni yeye peke yake.
Ni yeye peke yake.
So hizi 8 months zenye amekuwa away, umeilala na mtu mwingine?
Sijai. Yeah. Sijai.
You're very stupid.
So sasa hii ni virgin wa 8 months. Si ndio?
Imagine 8.
Eh?
8.
Kungekuanga na zawadi inapatiwa malaya, huyu angepewa kwanza huyu. Another time I came home, I found used condoms chini ya kitanda. Me and him, we don't use those things. So they came from where? I didn't say because I didn't want story. Then another time he gave me diseases, maugonjwa hapo. Mara ingine ndio hiyo tumempata na mwanamke huko juu. How can you explain that?
Ashaipata kondomu zingine chini ya kitanda?
Ameshaipata.
Na hizo ni zilikuwa za nani?
I think ni za wafanyikazi walikuwa nini? Hazikuwa zangu.
Yo. Bro.
Can you get serious with your life?
Sasa zilikuwa bedroom. Zilikuwa bedroom.
They were in the bedroom.
So wafanyikazi wanafanyia nini hizo nini bedroom?
Okay, maybe walifanya kama siko, unaona?
Au mtu kichwa yake imeruka.
Wafanyikazi niliona wafanyikazi kwa ile nyumba ama anadanganya.
Wako.
Hakuna, aliwafukuza wote. He's only himself there. So that when he does whatever he's doing, there's nobody to tell me.
Sasa unajua sasa zilikuwa before ni wafukuze.
But sasa bro, but si huyu demu amekusupport sana.
Amenisupport. Na mimi na appreciate sana.
Mpaka ile gari baba yake ndiye alikubaia bro, si ndio? Unaenda nayo job, si ndio?
Ya kweli.
Wewe ndio unasimamia hiyo biashara, si ndio?
Ya kweli. Yeah.
But sasa mbona unamkosea bro?
When I met this guy, alikuwa anachoma mahindi huyu. He was a nobody. He never used to wear boxers. He never knew even boxer ni nini. I took him, I washed him, I cleaned him. I showed him business. I helped his family. Alafu ananionyesha hapa sijui mambo gani haya. My dad accepted him the way he was. This beyond, this is too much, bro. Bring my stuff, my documents, and then you go. Sikutaki. Go to your house.
Na hizo vitu zake zenye anasema ziko wapi? Nani ako nazo?
Zilikuwa kwao.
Zilikuwa kwa hao.
Lakini maybe odem ndiye ako nazo.
So wewe uko sure hujui mahali ziko ama?
Siko sure.
Hauko sure?
Why would she has our documents kama nani? Na alijuaje ziko wapi? Wacha ujinga wewe.
So ule demu ni bibi yako basi mnaishi naye kwa hiyo nyumba. Juu huwezi sema eti mtu wa massage ndiye ameiba.
Alikuwa anakujanga tu, like alikuwa anakuja tu once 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 tu.
Si alisema mmekaa naye hapo 6 months.
Wachana huyo ni muongo. Wachana huyo ni dem kwanza.
Na sasa vitu za huyu ziko wapi hizo zingine zenye anasema?
I think kama ziko kwa nyumba nikani hiyo dem ndiye ako nazo. Siko ni sure. Sure. But sasa unajua sasa shida pia alinifukuza na nguo moja. Unaona?
Kuna kitu chochote umenunua kwa hiyo nyumba ulikuwa unataka kwenda nayo?
So
Is there anything you've ever bought in that house other than your filthy manners and your filthy hoes when unaletanga huko? Eh? Bro, this time there's no going back. Me and you, we are done. Utembe zako nitembe zangu. But before you do that, urudishe kila kitu. Sawa? And if you don't do it the right way, I'll force you. Na unajua mimi ni nani? Just one phone call and people will be here. So don't try me. Hiyo ujinga upeleke huko kwenyu.
Sasa bro, manze, sasa mimi nitakusaidiaje bro? Imagine bibi yako amekuja ako 8 months, anataka hata umfanyie umkande kande kidogo venye alikuwa ananiambia.
wewe
Sasa unaona umemwacha hivyo.
Imagine, nimekuja niko na kutu. I know I'm going to see my babe. I'm happy. Najua hapo tutakaa, we massage each other, we tell each other vitu tamutamu. Alafu namkuta hapo bro.
nilikuwa nafanywa massage. Wewe ndio ulirukia mambo. Ungetulia kwanza.
Ah, hiyo ni ushenzi unaniambia.
But sasa kuvuruta vuruta watu.
That's rubbish. That's my house. And that's somebody in my house who's naked with my husband. My ex-husband. So ulikuwa una expect I join you guys? Wait, you wanted I join you guys, ama?
Ulikuwa unataka mwende threesome?
Si hivyo na si azi na si angeuliza tu huyu hapa hivi ni nani? Nimuexplainie ni huyu na hivi na hivi.
Why? Why would I ask somebody in my house is a stranger in my house?
But sasa alianza vita mapema.
Ah, we kwenda huko.
So unataka uende ufanye hivi. Wewe enda kwa nyumba uangalie hizo vitu zingine kama ziko ama zenye ziko pia unaweza muambia. But sasa amesema maybe ule demu, unajua ni kama bro ule demu umekaa naye sana. Juu yeye pia alikuwa anasema.
Sijakaa na yeye sana. Alikuwa anakuja kujanga tu. Hatujakaa na yeye sana.
Unajua unajaribu kutudanganya na huyu demu alikuwa anasema umekaa naye sana. Hata
Huyu najua
Ni uongo tu,
wazazi wako wamekuja
dawa yake. Huyu
ni uongo.
kwa nyumba.
najua dawa yake. I know your medicine. Bro, you bring the documents or I'll send people after you, and you know I mean it. And you'll do nothing. So saa hii unafaa huku umeanza kushughulika. Try getting my documents and get them to me before today ends.
So amekucheat tena mara nyingine ukamsamea.
It's not the first time.
Sijai
He been doing that. I've been forgiving him, forgive him, forgive him.
mcheat.
It's too much. Mpaka sasa napata mtu kwa nyumba. That's too much. Hapo kama hapo ndo respect imeenda chini. No, no. I cannot do that.
But bro demu anakupenda na anakuheshimu. Imagine akilive officer ametoka mission amekuja mpaka akuproposie bro.
Na pia nampenda pia.
Wewe umemproposia?
Okay, sijai.
Eh?
Yeah, sijai.
But sasa yeye alikuwa amekuja kukuproposia.
Leave alone proposing. He has never even bought anything for me. I'm the one who buys everything. Every time. Mwanamume mzima kama huyu.
But sasa nitakubaya wapi na uko huko hivyo ni mission.
You're managing the business. Can't you come there and surprise me? Buy something nice for me.
Sasa nakuja mission huko hivyo ni pali huko.
Si hao wanakuwa si hawaendangi kila saa, si wako.
Hizo siku zingine so you have been meeting kwa hoteli huko. So you've been coming where I work. We meet in the hotel.
Then all of a sudden you're busy, you cannot travel, you're busy. I call you at night unaniambia no baby, you cannot video call at you're busy. Unanibeba aje we kaka?
Nilikuwa busy.
Akoma.
Anakuvideo call unamwambia.
Busy na umalaya ukiokota maugonjwa ugonjwa huko nje.
Eh?
Nilikuwa busy kwa nini jamba?
Si ndio hiyo busy na umalaya na ukiokota maugonjwa. Mimi utakuja kuniambukiza hapa maugonjwa za ujinga. Maugonjwa zako pelekee watu wenyu huko. Me you'll not make me sick.
So umesaidia hadi wazazi wake?
Yeah, mamake amekuwa kwa hospitali, si ndio tumekuwa tukilipa bill.
Oh, ni ukweli bro.
This guy alikuwa anauza mahindi. I told you he was in the street selling mahindi. I took him, washed him.
Unajua sasa ni personal issue sasa.
So ni ukweli umemsaidia.
But you don't appreciate, bro.
Wacha kuleta mambo za kitambo huku, unaona?
But amewasaidia.
Ni mpaka nilete cause unanidharau.
Ametusaidia. Sijakataa.
But
Na unadharau even my dad's effort. How many things have my dad done for you? Not one, not two. Ah, ah, we acha zako.
hiyo side chick, hiyo side chick.
Aende akae na side chick wake. Vitu zangu awache, documents arudishe, everything. Atoke vile alikuja kwa hiyo nyumba.
Ndio hata nilisikia hiyo side chick anafanya kazi mahali hizo biashara zenye au wamefungua anafanya kazi huko, si ndio? So huko ni kama huko ndio ulimtoa. So ndio tuelewe hiyo story vizuri, lazima nitafute hiyo side chick ya kuja hapa, ndio pia tusikie hizo za ma documents ziko wapi.
Hiyo sasa italeta sana ni noma zaidi.
Huyu anajua kwenye huyo mwanamke yako. You know where hoes are. Wako wapi? Tuambie.
Lazima tumtafute bro, ndio tujue ukweli uko wapi. We have to, si ndio?
This guy doesn't know kutafuta pesa.
Bro, unajua
Wewe unajua kwanza uchunga kutafuta pesa. Do you know? Kazi yake ni kukaa tu starehe. He goes to the office, do few laps, anatoka, ako ndio huyu unaona mabili, ameenda dinner, sijui ameenda wapi, and I'm not there. I've never complained.
sasa ni mambo ya job.
Edina.
Yeah, he does dinner.
Ni mambo ya job hiyo. Meeting.
Bills they're coming. Zineko kwa nini kwa expenses za job. Then he says it's work thing. I never complain.
Acha nitafute hiyo side chick, si ndio?
You better.
Side chick anaitwa Emma.
Hizo documents I want them today.
So bro, you give me Emma's number. I call him, nimtafute nimlete hapa tuongee. Si ndio?
Mimi hata namba yake ni kama sina.
Hakuna cha kuongea, akuje they remove the documents. That's all I want. Documents. Mambo yao sitaki kuyajua. They bring documents, they go their way, go my way. Yeah.
Sasa unaona bro, sasa umelose hiyo opportunity. Mazo ulikuwa umefanywa vizuri, unaona? Unajua mimi niko hapa juu sitaki ufanyiwe kitu mbaya. Unaona hata huyu demu alikuwa amebeba hiyo fork. Sijui hiyo fork alikuwa. Nipe namba yake.
Bro, sasa hiyo sana si tutaleta sana ni noma zaidi hapo.
Peana namba.
Leta tu peana namba ndio at least mambo tutaanza kusolve mambo. Juu unajua
And everything to come the way it was. Kila kitu urudishe.
sasa nikikuacha hivi bro, hujui anything bad can happen.
Hey, bro, cheki. Excuse. Hii saa babangu nakulikupa, hebu toa, bring it.
Saa gani?
Toa hiyo saa umevaa. Mwambie toa hiyo saa alete. Alipewa na babangu siku ya birthday yake. Lete hiyo saa.
Mwachie tu kwanza.
Hapana. Bro, we are starting there. Remove it. Kindly. Toa saa.
Hizo ni vitu saa peti peti, saa.
Toa, toa. Aya, toa ama nikutoe. Toa hiyo saa.
Wewe acha hizo.
Bro, toa. Mwambie atoe hiyo saa. Hebu mwambie atoe hiyo saa alete.
Toa bro, toa tu, toa tu bro.
Bring.
Sasa ni saa tu.
Unaleta vitu zote. Na tunaanzia na saa. Ukipeana namba, leta saa. Toa, my dad bought it for you. Leta. Leta. Leta, leta, leta.
Hii saa yenyewe hata si ati ni kali sana.
Leta. Leta.
Lakini yeye mtu akisaidiwa bro.
Everything you're returning. Heri nikapeane huko zitu donate. Peana namba haraka haraka.